Habari za wakati huu mtazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online TV. Kwa mara nyingine tena karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunakuletea Sheikh Sharif Majini, bingwa na mtaalamu, lakini pia aliyepewa baraka na uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na matatizo yanayotokana na majini, mashaitani, hasadi pamoja na vijicho, kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia. Tunakuwa naye, tunazungumza naye mengi sana, lakini katika mfululizo wa vipindi vyetu sasa hivi tupo katika upande wa matibabu ya matatizo ya majini, na tuliangalia kwa upande wa watu waliokuwepo nje kama ambavyo tuliona, lakini sasa kuna moja kati ya matibabu ambayo yanafanyika sana katika upande wa matibabu haya ya matatizo ya mashaitani, nayo ni tiba kupitia mimea, hasa majani ya mpera. Pengine leo Sheikh Sharif ataweza kutusaidia faida za majani ya mpera katika kutatua matatizo haya ya mashaitani pamoja na majini. Lakini kabla ya yote, kwanza Sheikh Sharif, karibu sana msalimie mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, amma ba'd.
Naam, Sheikh Sharif.
Naam.
Tumeona moja pia kati ya tiba ambazo umekuwa ukitumia ni tiba za mimea na hasa majani ya mpera. Pengine ungetusaidia kuweza kufahamu faida na manufaa ya majani haya ya mpera na namna yanavyoweza kufanya kazi, lakini pia vipi tunaweza tukayatumia kuweza kujitibu matatizo haya yanayotokana na majini.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kunifanya kuwa hai na mzima na kuendelea kutoa faida hii kwa ndugu zetu mbalimbali duniani kote ulimwenguni. Usisahau kusubscribe YouTube yetu Sheikh Sharif Majini International ili uweze kupata faida. Ndugu yangu Abbas Al-Sabri, miti iko mingi sana na mimea iko mingi sana na tumeizungumzia mimea mingi, lakini leo tumeona tuzungumzie mmea ambao umekuwa ukiitwa mpera. Mpera kama mpera ni mmea, ni majani, lakini pia kuna tunda lake ambalo tunda lake limekuwa pia watu wakila na ni tamu. Ukienda katika masupermarket duniani kote mapera yapo. Lakini wanasema kwamba mpera ni mti wa kipekee sana na tunaambiwa kwamba una faida nyingi sana, kuanzia mzizi wake. Mzizi wake ni faida, magome yake ni faida, na matunda yake pia ni faida, na majani yake pia ni faida. Lakini leo tutakupa japo kwa kidogo sana ili tuangalie vile ambavyo vinaweza vikatupa faida. Kwanza, unapochukua chai ya mpera, chai ya majani ya mpera inaponyesha kifua. Yaani kwa mtu ambaye akatumia chai ya majani ya mpera, chai yake inaponyesha kifua pamoja na kikohozi, majani ya mpera. Wale ambao wamekuwa wakikohoa mara kwa mara na wamekuwa wakipata kifua mara kwa mara, kama watatumia majani ya mpera kwa ajili ya chai, na kama ana kifua na kikohozi, basi majani ya mpera finish, inamaliza kila kitu katika hilo tatizo. Lakini faida pia ya majani ya mpera yaliyosagwa vizuri, ukapata majani mazuri yamesagwa vizuri, yanatumika katika muwasho. Mtu ambaye anawashwa uliotokana na mzigo wa allergy au matatizo ya allergy. Yaani muwasho ambao unasababishwa na mzio wake alafu ni allergy. Wale ambao wanakuwa na allergy au saa nyingine mtu anawashwa mpaka anatoka vipele, anaenda anatumia dawa mbalimbali hospitalini, alafu zile dawa zinakuwa hazimsaidii. Kwa majani ya mpera ni tiba kubwa sana. Lakini pia majani haya ya mpera yakichemshwa kama chai yanaondoa cholesterol iliyozidi katika mwili. Yule ambaye ana cholesterol katika mwili imezidi, majani ya mpera ukayanywa kama chai yanaondoa mwilini ile sumu na unabaki katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini chai ya majani ya mpera inapunguza kiwango cha tatizo la sukari mwilini. Kwa wale ambao wenye sukari ni habari njema, unachukua chai ya majani ya mpera unakunywa kila asubuhi, inapunguza kile kiwango cha sukari katika mwili wako. Lakini pia chai ya mpera ni dawa nzuri kwa wenye matatizo ya nguvu za kiume, haswa kwa vijana ambao mmekuwa mkihangaika sana nguvu za kiume nini na nini. Kwa unapochukua yale majani yake mpera, chai yake inaongeza zaidi na kuondoa lile tatizo ya nguvu za kiume. Lakini pia inatumika kama scrub ya uso. Yaani majani ya mpera unaweza ukayatumia kama scrub ya uso, ukayasaga vizuri na blender yakawa laini. Yule ambaye uso wake labda una mbaranga, uso wake labda una makovukovu, uso wake hauko sawa, chukua majani ya mpera, saga, kisha tia maji kiasi, na inasaidia kuondoa uchafu mwilini. Kwa hiyo yupo ambaye anaweza akasugua usoni au akatoa katika mwili wake mzima. Hiyo ni faida kubwa sana tumepata katika faida ya sita. Tunakuja katika faida ya saba. Pia majani ya mpera yakichemshwa ni dawa ya kuponyesha tumbo la kuhara. Yule ambaye tumbo lake alikati, ametumia dawa zote bado anaharisha. Unajua kuna watu wanakuharisha mfano kama kipindupindu kupitiliza au kuharisha kwa kuharisha na dawa unakunywa haikati. Nyumbani kwako kuna majani ya mpera, yasafishe vizuri, chemsha, mpe mtu ambaye anaharisha, basi itakata ile hali ya kuharisha kwa mtu ambaye ana matatizo. Lakini pia kama umejikata kidole, unaweza kutumia majani ya mpera yaliyooshwa na kusagwa vizuri kwa kupunguza maumivu na kukulinda na maambukizi ya bakteria. Sehemu ambayo umeenda hakuna sindano zile za nini? Za nini zile? Tetanus. Kwa hiyo unaweza kutumia majani ya mpera. Unaona faida ya majani ya mpera? Majani ya mpera yaliyosagwa vizuri yanatumika kutibu eneo la mwili lililong'atwa na mdudu na kupunguza maumivu. Wadudu ambao wanakung'ata hapo kwa hapo, nyumbani kuna mpera, hamna kitu kingine, tumia majani ya mpera. Lakini tunaambiwa hivi kwamba chai ya majani ya mpera inaaminika kuwa ina uwezo wa kutibu tezi dume. Chai ya majani ya mpera inaaminika kuwa inaweza kutibu tezi dume kwa mtu ambaye mwenye tezi dume. Na matatizo ya tezi dume wanaume wengi sana wanayo. Kwa hivyo kwa nini utibu tezi dume? Ni bora ukaanza kunywa majani ya mpera chai yake ili usifikie stage ya kuumwa tatizo la nini? Tezi dume, kwa sababu tezi dume hilo linawatesa wengi. Lakini pia kutokana na kuwa na vitamin C, majani ya mpera yana vitamin C kwa wingi. Na majani ya mpera pia yana uwezo mkubwa wa kutibu chunusi. Yule ambaye chunusi haziishi, haswa kwa kina mama wale chunusi haziishi. Wapo vijana ambao chunusi haziishi, mtu ameanza nazo chunusi balehe mpaka anakuwa nazo na bado hazitoki. Tumia majani ya mpera. Lakini chai ya majani ya mpera inasaidia kupunguza uzito mwilini na kuzuia uharibifu kama vile sukari ndani ya mwili. Kwa hivyo kumbe ni majani kinga peke yake. Majani ya mpera yanajaza nywele na kurefusha nywele kwa watu wenye tatizo la kukatika nywele. Unasaga na kuchemsha, kisha unayaacha yale maji yapoe, ndiyo upake kichwani kutoka chini ya ngozi hadi kwenye nywele au kwenye ncha ya nywele zako. Majani ya mpera kumbe yanarefusha nywele. Usihangaike madawa ya kizungu. Wewe chukua majani ya mpera yatakusaidia. Lakini ukiwa na tatizo la vidonda kwenye ufizi, maumivu ya jino na ufizi, tafuna majani ya mpera na utaona maajabu ya majani haya. Wale ambao meno yao mabovu, majani ya mpera tafuna, utaona maajabu yake. Lakini chukua majani ya mpera, saga vizuri mpaka yawe laini kabisa, ongeza na maji kidogo, kisha tumia kupaka usoni kama scrub. Inatibu ngozi iliyoanza kuzeeka mapema. Ndio leo unapishana na watu Kariakoo, Posta, wapi, unamkuta mtu kazeeka mapema. Kuzeeka saa nyingine dhiki ya maisha, lakini majani ya mpera yanakufanya unarudi katika ujana. Sugua uso utaonekana kijana. Kwa nini mtu ujizeeshe? Lakini pia chai ya mpera inasaidia kwa kutibu mvurugiko wa tumbo kwa kina mama wale ambao mfumo wa periodi zao umekatika vibaya, hajui mfumo wake ulivyo. Chukua majani ya mpera yatakusaidia. Pamoja na majani hayo kuwa msaada wa kutibu maradhi mbalimbali, halikadhalika juisi ya mpera nayo husaidia sana kutibu mgolo au bawasiri. Wale wenye matatizo ya bawasiri, mgolo, yanasaidia juisi yake kutibu. Lakini pia juisi ya majani ya mpera au juisi ya mpera wenyewe, tunda lake lile pera, inasaidia kutibu figo, hata kuondoa mafuta katika moyo. Moyo unakuwa na mafuta. Kwa hivyo kumbe pera lenyewe tunda lake ukilisaga inasaidia figo, inasaidia bawasiri, inasaidia kuondoa mafuta katika moyo. Kimsingi mti wa mpera karibu kila sehemu yake ni tiba, kwani hata mizizi yake inapochemshwa na kutumia kwa kunywa huenda huwasaidia wanawake wenye matatizo ya hedhi. Mizizi ile ya mpera, wanawake wenye matatizo ya hedhi au wenye matatizo ya kutokwa na maji yenye harufu mbaya sehemu za siri, basi wewe chukua majani na mizizi ile, tunasema mizizi, chemsha, nenda kasukutulie kule sehemu za siri, alafu mingine unaweza ukatumia kunywa, harufu chafu itakuwa haitoki kabisa. Elisabri, hii ni faida chache sana ambayo tunampa mtu bure kabisa.
Ni kweli. Hayo ni miongoni mwa faida na manufaa ambayo yanatoka kwa Sheikh Sharif Majini, kama ambavyo umetoka kumsikiliza, ambayo leo alitupa faida na manufaa Katika upande wa tiba kwa njia ya mimea, na leo tuliangalia mmea ama mti wa mpera, lakini pia na faida zake. Na kama ambavyo kawaida, unaweza kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Sheikh Sharif Majini International, lakini pia ukatembelea page yake ya Instagram pamoja na Facebook kwa mawasiliano zaidi, lakini pia kuna nambari ambayo inapita hapo. Unaweza kuwasiliana naye kama una mengi ya kumuuliza kuhusiana na masala mbalimbali ya kitiba, hasa hizi ambazo zinanasibishwa na matatizo ya kishetani. Endelea kuwa pamoja nasi, tukushukuru kwa siku nzuri ya leo. Mimi naitwa Basil Sabri, ambayo leo tuliangalia tiba za mimea, lakini tuliangalia mmea ama mti wa mpera.